Leo. Asante Mungu wetu kwa udhihirisho katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nitumie Bwana kama chombo chako, nitumie kwa uweza na nguvu zako, nikisimama kinyume kabisa na kila hila za yule mwovu shetani, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hazina mamlaka juu yangu, hazina mamlaka juu ya watoto wako. Kila spirit of confusion ninaikemea kwa jina la Yesu, haina mamlaka katikati yetu, bali Roho wako Mtakatifu akatufunulie mafumbo yako Bwana, ili tukapate faida katika maisha yetu. Furaha yako Bwana ikawe nguvu yetu katika siku hii ya leo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Asante sana, mshangilie Mungu kwa ajili ya uwepo wake mahali hapa. Asante sana kiongozi wa ibada, asante viongozi wote wa idara, asante kwa kila mmoja ambaye umefanyika kuwa baraka. Uwepo wako mahali hapa ni baraka na ni heshima kubwa sana kwa Mungu. Na siku ya leo tuko katika nyumba ya Mungu. Binafsi nategemea kujifunza vitu na ninatamani kuona na wewe ukijifunza kitu ambacho Mungu atakuwa amekikusudia katika siku ya leo. Tutakuwa na somo ambalo nimelipa kichwa kinachosema kanuni za kuinuliwa. Kanuni za kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutajifunza kwa kiasi siku ya leo. Siku nyingine Mungu akitupa nafasi tutaendelea tena kuendelea kujifunza. Lakini kwa siku ya leo tutagusa vipengele vichache, alafu tutaenda kumaliza hapo Mungu atakapokuwa ametuongoza. Kanuni za kuinuliwa. Tunapozungumza kwa habari ya kanuni, tunazungumza kwa habari ya taratibu au masharti. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunazungumza kwa habari ya taratibu au masharti ambayo Mungu au ulimwengu wa roho umeyaweka maalum kabisa kwa ajili ya watu kuweza kuinuliwa. Kwa hiyo yeyote anayefuata kanuni hizi chache ambazo tutajifunza hapa na zingine ambazo utaendelea kujifunza, basi tegemea kuona ukiyaweka kwenye matendo haya unaenda kuinuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kubaki hapo ulipo na yenyewe pia ni kanuni, au kushuka chini na kwenyewe pia ni kanuni. Zipo kanuni zinazoweza kukusaidia kushuka chini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa ukitaka kujifunza kwa habari ya kanuni zitakazokusaidia kushuka chini, zipo pia, na ukiziweka kwenye matendo, Mungu pia ni mwaminifu, atakusaidia kushuka chini. Lakini ukitaka kanuni za kufanikiwa, zipo, na ukiziweka kwenye matendo, Mungu pia ni mwaminifu, atakusaidia, utaweza kuinuliwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nimeziweka chache na nitajitahidi kuzifupisha, alafu tuone ni nini tunachotoka nacho kwenye siku hii. Kanuni ya kwanza nitaigusa tu kidogo kwa sababu sio mwalimu mzuri sana wa hili eneo. Wako walimu wazuri na huko mbeleni tutakuwa na semina nzuri sana kwa habari ya sadaka. Kanuni ya kwanza ni ya sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu yeyote anayetaka kuinuliwa, ni ulimwengu wa roho umeweka hivyo, Mungu mwenyewe kaweka hivyo. Ukitaka kuinuliwa, basi kutoa sadaka ni kanuni ya kwanza na ya msingi. Na naweza kusema pia ni kanuni za kututofautisha. Ukitaka kutofautishwa na watu, ukitaka kutofautishwa kuonekana kuwa uko bora zaidi na watu wengine, hii kanuni ya sadaka ni kanuni namba moja. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kabla ya kutoa sadaka, watu wote wako sawa, wanaonekana kuwa wako sawa, hakuna utofauti unaoonekana. Lakini watu wanapoanza kutoa sadaka, ndipo utofauti wa watu unapoanza kuonekana, ndipo ubora wa mtu unapoanza kuonekana. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4, Mwanzo sura ya 4 na mstari ule wa 3, maandiko yanasema, ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabali Habili na sadaka yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linapoanza kwa kusema ikawa hatimaye, inamaanisha kulikuwa kuna mfululizo wa nyakati zilizopita ambazo kabla ya neno hatimaye kila kitu kilikuwa kiko sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo tunapoliona neno hatimaye, tunaona kuna hitimisho la kitu. Sasa hitimisho linaloongelewa hapa ni la utofauti kati ya Kaini na ndugu yake Habili. Kwa hiyo neno la Mungu linasema ikawa hatimaye Kaini akapeleka sadaka na Habili akapeleka sadaka kwa Mungu. Lakini maandiko yanaonyesha katika kupeleka sadaka huko, mmoja akapata heshima zaidi kuliko mwingine. Kwa hiyo kabla ya kutoa sadaka, watu wote tulikuwa tuko sawa, tunaonekana tuko sawa, na fursa zetu na baraka zetu kwa Mungu ziko sawa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo katika uso wa nchi, hawa ni walikuwa ni watu wa kwanza. Maandiko yanatuonyesha kuwa ndo walikuwa wa kwanza kuanza kutoa sadaka. Na baba yao Adamu aliwaona Kaini na Habili kuwa wote wako sawa. Lakini walipoingia kwenye eneo la kutoa sadaka, ndipo Habili anapoanza kupata heshima kuliko ndugu yake Kaini. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kanuni ya kwanza, mahali popote unapokuwa, ukitaka watu wakutofautishe wewe na wengine kwa ubora ulionao, basi kanuni ya kwanza ni kutoa sadaka katika hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Uko ofisini, uko darasani, uko kwenye biashara, uko mahali popote, ukisema ninataka kuonekana wa tofauti katika hili eneo, cha kwanza unachotakiwa kukitambua ni kwamba ninapaswa kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ilionyesha utofauti wa Habili na Kaini, na maandiko yanasema Habili sadaka yake ikakubalika na Mungu, na Kaini sadaka yake haikukubalika na Mungu. Sasa siko kwenye kuonyesha kwa nini sadaka ya Kaini haikukubalika, ila niko kwenye kukuonyesha ukitaka kupata utofauti kati yako wewe na watu wengine, kanuni ya kwanza ya msingi ni kutoa sadaka. Na neno hatimaye linapoonyeshwa hapa linaonyesha hitimisho. Ukitaka kuweka hitimisho, mna mashindano sehemu, mnashindania kitu fulani, unataka Mungu aweze kukuthibitisha kwenye hilo eneo, kanuni yake ya kiroho ni kutoa sadaka. Unamwambia Mungu, ninakutolea sadaka kwenye hili eneo, ninataka unitofautishe na watu wengine, ninataka unipe kibali zaidi ya wengine, ninataka unithibitishe zaidi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifanya namna hiyo, ulimwengu wa roho unatambua ya kwamba mtu huyu anataka kuonyesha utofauti alio nao, anataka kuonyesha baraka ambazo Mungu alikuwa amemwahidia, na automatically ulimwengu wa roho unakuachilia hivyo. Iko hivi kwa Mungu wetu, iko hivyo pia kwa shetani. Tukifungua vibanda 10, tunataka kufanya biashara inayofanana. Yule mtu atakayetoa sadaka iliyo bora ndio huyo mtu ambaye biashara yake itaonekana kuwa ina heshima zaidi. Hiyo ni kanuni ya ulimwengu wa roho. Kama unataka kuonekana wa tofauti kwenye biashara, apply kanuni, itakuonyesha kuwa tofauti. Katika ofisi, katika kazi yote unayotaka kuifanya, unataka kuonekana kuwa ni bora, basi unatakiwa kuapply hii kanuni ya kutoa sadaka, na sadaka maalum ya kukutofautisha na wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo nategemea kuona ukianza kufanya vitu katika maeneo yako vilivyo vya tofauti. Nategemea kuona mahali popote unapo operate watu wanaanza kukuona kuwa ni watofauti baada ya kuijua hii kanuni ya kwanza ya sadaka. Na tunapozungumza kwa habari ya sadaka, sadaka ni kama tambiko maalum, ni kama Kitu kinachofanyika kutafuta msaada wa kiroho. Sasa unapotafuta msaada wa kiroho, unachagua unatafuta msaada wa kiroho gani? Unatafuta msaada wa kiroho mbaya au unatafuta msaada wa kiroho kutoka kwa Mungu? Unatafuta msaada wa kiroho kutoka kwa shetani au unatafuta msaada wa kiroho kutoka kwa Mungu? Lakini vyote kwa pamoja vinahitaji sadaka. Kwa hiyo tunapotoa sadaka ni kwamba tunafanya kama tambiko, tunatafuta divine intervention, tunatafuta msaada wa kiroho, tunatafuta namna ambavyo ulimwengu wa kiroho unaweza ukaingilia kutuonyesha utofauti wetu au kutupendelea kwenye kile tunachokifanya. Unatafuta upendeleo wa kimungu katika eneo lolote lile, unatakiwa kuijua hii kanuni ya kwanza ya kwamba ili nipate upendeleo wa kimungu ninatakiwa kutoa sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kama wewe hautoi sadaka, wenzako wanatoa sadaka. Na kwa bahati nzuri au mbaya huwa wanatoa kwa kujificha. Kwa hiyo sisi tunakuja kuona matokeo. Na ndivyo hata kwako unavyoweza ukafanya kutoa sadaka pia, hata kama ni kwa kujificha. Sisi tunachokiangalia ni matokeo. Ulimwengu wa roho wenyewe unaenda kuoperate kukupa kile unachokitaka. Kama ulikuwa unatafuta kibali kwenye hilo eneo, tutaanza kuona unapokea kibali kwenye hilo eneo. Bwana Yesu atusaidie sana. Na hakuna mwanadamu anayeweza kushindana na ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unashindana wenyewe kwa wenyewe. Na namna ya kushindana katika ulimwengu wa roho, kanuni kubwa ya kwanza ni kwa kupitia sadaka. Ili Mungu akutetee anahitaji sadaka, ili shetani akutetee anahitaji sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukaenda kusoma pia Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 na mstari ule wa 36 hadi wa 38. Hapa inazungumza kwa habari ya sadaka ambayo mtumishi wa Mungu Eliya aliweza kuitoa. Utaenda kusoma kwa nyakati yako, lakini kwenye kipengele muhimu kwenye huo mstari Eliya alitamka neno hili, anasema hivi: na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako. Sasa hiki ndo kipengele ambacho natamani ukienda kusoma ukakitafakari kwa kina. Eliya ametoa sadaka wakati ametokea mashindano, Mungu gani ni sahihi na Mungu gani sio sahihi. Eliya akasema okay, tukitaka kuona Mungu gani ambaye ni sahihi na sio sahihi, twende tukatoe sadaka. Kwa hiyo unapotaka kusema nani ni bora kuliko nani, unaweza ukawa umekaa mahali hapo unaonekana kwamba wewe hauna support, hauna nguvu yoyote. Maandiko hapa yanatuonyesha Eliya alikuwa peke yake kati ya manabii 400 wa Baali, lakini alisimama peke yake kama yeye, akajua siri hii ya sadaka, ya kwamba mahali popote ninapotaka kuonekana ya kuwa mimi ni bora kuliko wengine, natakiwa kutoa sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Eliya alipotoa sadaka akatamka haya maneno. Sasa wale manabii wengine walipotoa sadaka na wenyewe hatuoni maneno waliyoyatamka, lakini maandiko yanafunua maneno ambayo Eliya aliyatamka. Akasema, na ijulikane ya kuwa wewe ni Mungu wa Israeli, lakini pia mimi ni mtumishi wako. Unataka ofisi kujua ya kuwa wewe ni mtumishi wa Mungu na una upendeleo. Watu wanapendaga kusema katoto ka mwisho, kwamba mimi ndo katoto ka mwisho ka Mungu kakudekadeka. Unataka uwe na hiyo sifa ya kuonekana ya kwamba Mungu anakubembeleza, Mungu anakupetipeti. Mungu kanuni yake ni kutoa sadaka. Eliya anasema leo hii ijulikane ya kuwa mimi ni mtumishi wako Mungu. Akamtolea Mungu sadaka, na Mungu akamthibitisha Eliya ya kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu na ni bora kuliko manabii wengine wote wa Baali. Kanuni ya pili ni madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kanuni ya pili ni madhabahu. Tuko mahali hapa tunajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sadaka huwa haitolewi tu maalamu imetolewa sadaka. Sadaka inatolewa katika madhabahu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unaweza ukaita pia kujenga madhabahu. Mimi nimeipa madhabahu, lakini unaweza ukasema kujenga madhabahu.
Kama kanuni ya pili ya kuweza kuonekana ya kuwa wewe ni bora kuliko wengine, au kanuni ya kuweza kuinuliwa. Kama tulivyosema ya kuwa sadaka inatolewa madhabahuni, na ili uweze kutoa katika madhabahu ni lazima uijenge madhabahu, na hakuna mtu ambaye alienda kutoa sadaka mahali ambapo hajajenga madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukisoma Nyakati wa Kwanza sura ile ya 21, Nyakati wa Kwanza sura ya 21 mstari wa 18 mpaka 28, inatuonyesha kwa habari ya mtumishi wa Mungu Daudi, baada ya shida kutokea alipokosea na Mungu kuamua kuipiga nchi yake. Maandiko yanasema malaika akamtokea katika kiwanja cha Arauna, na alipomtokea akampa maelekezo ya kwenda kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa nini nimeweka kipengele cha sadaka cha madhabahu? Ni kwa sababu huwezi ukatoa sadaka pasipokuwa na madhabahu. Mahali popote unapoenda kupeleka sadaka, uwe una uhakika kuna madhabahu imekuita kwenda kutoa sadaka kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kabla ya kwenda kutoa sadaka ni lazima uhakikishe umeijenga madhabahu. Daudi alipoambiwa ya kuwa akatoe sadaka kwenye kiwanja cha Arauna, ni kama vile unaelekezwa uje utoe sadaka hapa Kikuyu. Uwezo ukasema naenda tu, naenda kuiweka pale chini alafu Mungu mwenyewe ataichukua. Mungu anataka ujenge madhabahu, alafu ndipo uje hatua ya kutoa sadaka. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa inaweza ikawa ni kafundisho kagumu kidogo, na Mungu akitupa neema tutajifunza siku fulani kwa habari ya madhabahu peke yake. Lakini ninachotaka nikuonyeshe hapa, kanuni ya kwanza ya kuinuliwa ni lazima ufanye nini? Utoe sadaka. Lakini sadaka huwezi ukaitoa mpaka kuna madhabahu. Na madhabahu huwezi ukaenda tu kwamba nimekuja tu kwenye madhabahu natoa tu sadaka. Ni lazima uijenge hiyo madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa utasema inakuwaje mimi nimekuja kusali tu, nimepita hiyo siku nikaguswa nikasema nitoe sadaka, imekuwaje natoa sadaka? Kuna namna ya kuijenga madhabahu ya Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Moja ya namna ya kuijenga madhabahu ya Mungu ni kwa njia ya maombi. Unaiombea nyumba ya Mungu unapokuwa nyumbani. Unapoketi katika ibada unaiombea nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo iko gharama ya kuijenga madhabahu ambayo yenyewe ndio unakuja kutoa sadaka ya kuinuliwa kwako. Ni lazima moyo wako uambatane na hiyo madhabahu ya kwamba ninapoitoa hii sadaka, Mungu ninaomba ukafanye kitu katika nyumba yako kupitia madhabahu hii, ninaomba Mungu ukaipokee sadaka yangu. Ni lazima uwe na mahusiano na hiyo madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna watoto wangu, ndugu zangu, marafiki zangu wengi ambao wako nje na hapa, mara kadhaa wamekuwa wakinitumia sadaka. Sasa siku moja nikamuuliza mtu mmoja, nikaambia, kwa nini hujaenda kutoa kanisani unakosali? Akaniambia, moyo wangu unatambua ya kuwa madhabahu yangu iko sehemu fulani. Sasa kwa nini mtu huyu anasema hivi? Kwa sababu kuna namna ambavyo moyo wake ameuachilia kwenye hiyo madhabahu. Umewahi kusikia mtu anamshauri mtu, anamwambia kwa tatizo hili ulilo nalo yuko mganga sehemu fulani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini asikwambie tu hilo na hilo tatizo, nimeona kuna bango hapa bwana, kuna mganga kutoka Sumbawanga, twende kwa huyo mganga. Lakini anamwambia yuko mganga wangu yuko Tanga. Unataka nini? Nataka nyota ya kufanikiwa. Kuna mganga wangu yuko Tanga, twende nikupeleke kule. Inamaanisha mtu huyu moyo wake unaijenga ile madhabahu ambayo iko kule Tanga. Hata kama yuko mahali popote pale, anatambua kabisa mimi nguvu yangu ya mafanikio ninaitoa mahali fulani. Wewe nguvu yako ya mafanikio unaitoa wapi? Bwana Yesu atusaidie sana. Ukishajua ya kuwa nguvu yangu ya mafanikio naitoa mahali fulani, hiyo ndio madhabahu yako. Unapaswa kuhakikisha unaijenga hiyo madhabahu. Unaijenga kwa njia ya maombi, unaijenga kwa njia ya sadaka, kwa namna yoyote ambayo Mungu atakuongoza kuijenga.
Anakuambia unataka nini? Anasema bwana we, kuna mtu ananizingua pale ofisini natamani kummaliza. Anaambia hiyo sasa kiboko yake yuko mganga wangu kutoka Sumbawanga. Ukimpa 5,000 tu anakutengenezea radi, inampiga yule mtu, inammaliza. Anajua madhabahu yake inayompigania iko mahali gani. Wewe unaijua madhabahu yako? Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tutakuja tujifunze kwa habari ya madhabahu, lakini nitaka nikuonyeshe ya kuwa kanuni ya pili ni lazima uwe na madhabahu ambayo moyo wako unaitambua ya kwamba ninaelekeza moyo wangu mahali fulani. Hata kama sitakuwepo katika huo mkoa, lakini ninajua nikituma maombi yangu kupitia madhabahu fulani Mungu atanisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hizi madhabahu zinaachilia vitu vingi. Akawa anatuambia mtumishi wa Mungu mmoja, anasema mtoto wake alikuwa ameongozana na watu fulani, akaenda sehemu, kuna madhabahu moja hapa Dodoma kwenye limti limoja limbuyu, ni madhabahu ya giza ile pale. Watu wanaenda wanatoa sadaka, wanaombewa, wanatamkiwa wanavyotamkiwa, wanafanikiwa. Sasa na yeye huyu mtoto wake akaongozana nao, akaenda na wale watu. Alipofika pale, yale mashetani akamwambia, ninyi sawa mtaingia, lakini huyo asiingie kwa sababu kuna nguvu ya miungu wa baba zake inayomzuia asiingie. Bwana Yesu asifiwe sana. Na huyo mtu tuko naye hapa kanisani. Inamaanisha nini? Kuna madhabahu ambayo imeachilia ulinzi hata kwa watoto wake. Kwa hiyo popote wanakopita, kama shetani anataka kufanya kitu, madhabahu ambayo wazazi wake wamekuwa wakimuomba Mungu, yenyewe hailali wala haisinzii wala haina mpaka wowote ule. Inapita kuangalia huyu mtu anapita sehemu gani. Madhabahu ya mahali pale ambapo wazazi wake wanamimina maombi inatamka ulinzi, inasema wote wataingia, lakini huyu hataingia kwenye hilo eneo. Hata kama anatenda dhambi, hata kama amekuwa ni mbaya kiasi gani, lakini yale maombi ambayo wazazi wake wanaachia katika madhabahu yanaweka ulinzi juu yake. Unayo madhabahu inayokutetea katika maisha yako? Bwana Yesu atusaidie sana. Siku moja nikaongea hapa nikasema, yani mimi ni kama kamganga kako. Sasa kwa nini naongea hivyo? Kwa sababu katika ulimwengu wa roho hii ni madhabahu kama zilivyo madhabahu zingine unazozisikia za wachawi. Sasa naongea za wachawi kwa sababu watu ni wepesi zaidi kuamini mambo ya uchawi kuliko mambo ya Mungu wetu. Kwa hiyo mahali hapa kuhani aliyeko kwenye madhabahu ndiye kama kamganga ambako mtu anakaaminia. Anasema ukienda Sumbawanga kwa mganga wangu fulani, ukienda kwake yule mganga, ukitoa tu sadaka yako anashusha radi ya shilingi 500. Ikishuka ile radi inammaliza mtu ofisini. Iko siri katika madhabahu. Unaijenga madhabahu ambayo unajua hii inatamka ulinzi. Siku moja kaka yangu mimi, kaka yetu wa kwanza, ni chapombe kweli kweli. Yaani unajua wale walevi wale wa grade A wale. Basi ndio blaza yetu sisi. Siku moja akiwa baa anakunywa amelewa, akamfokea mhudumu wa baa. Kumbe yule mhudumu wa ile baa huwa hafokewi. Na watu hawamfokei kwa sababu wanajua ukimfokea huyu mtu umeenda. Sasa yeye kwa sababu kashatupia ziko nyingi kichwani, akamkaripia, akachelewesha kumletea kinywaji. Anasema watu wakamwambia, aisee, huyu mtu huwa hafokewi. Na anasema yule dada alipoenda mbele kidogo, alipogeuka, anasema akaona kichwa ni kama cha paka kabisa, sio mtu tena. Alichomwambia akaambia, fanya vyovyote vile, kuna wazee wangu wako Dodoma wananiombea kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini ana ujasiri huo? Kwa sababu anajua iko madhabahu ambayo haijawahi kulala. Hata kama nimelewa niko chakari, maadamu kuna watu wanaomba katika nyumba ya Mungu, nina uhakika ninalindwa na Mungu kwa neema tu. Na mpaka leo bado yupo na anagonga maji vile vile. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ninachotaka nikuonyeshe? Madhabahu. Unayo madhabahu ambayo unatoa sadaka, na unapotoa sadaka unajua ninatoa sadaka kwa ajili ya nini. Unataka kuinuliwa, lazima uwe na madhabahu itakayokutetea na kukupigania. Maana kuinuliwa kunainuliwa kwa vita. Mko wote ofisini, mna level sawa. Unawezaje kupenya na kuonekana kuwa wewe ni bora kuliko wengine?
Ni lazima kuwapo na nguvu ya kimungu itakayokutetea wewe na itakayopigana na nguvu zingine za hawa watu. Maana sio peke yako unaijua siri ya sadaka, hata wao wanaijua siri ya sadaka. Kwa hiyo ni lazima iweko nguvu inayotoka kwa Mungu ambayo itaweza kusimama na kukupigania wakati wote, kuhakikisha ya kuwa unaweza kutoka mshindi katika hiyo position. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatua ya tatu au jambo la tatu linaloweza kukusaidia kuinuliwa tunalipata kwenye Mwanzo ile ile 4 na mstari ule wa 7. Mwanzo 4 na mstari ule wa 7. Maandiko yanasema, kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa ninachokitafuta ni nini? Hii hatua ya tatu inasema ni kutenda vyema. Hatua ya tatu inasema kutenda vyema. Tunaposema kutenda vyema, hatumaanishi kutenda kwa upole. Tunamaanisha kutenda kwa ufanisi. Hapa mtumishi wa Mungu huyu mtu Kaini anaambiwa na Mungu ya kwamba kama ukitenda vyema hautapata kibali. Sasa kibali ni upendeleo wa kimungu. Baada ya Habili kutoa sadaka, baada ya Habili kufanya kwa ufanisi katika utoaji wake wa sadaka, Mungu akamuinua Habili. Na Kaini kwa sababu hakufanya kwa ufanisi, Mungu hakumuinua Kaini. Sasa Mungu anamwambia Kaini, kama ukitenda vyema hautapata upendeleo. Sasa kwa bahati mbaya sana, watumishi wa Mungu wengi tumekuwa tukitenda kwa maombi na hatutaki kutenda kwa ufanisi. Maombi bila ufanisi hayawezi kukusaidia kuonekana kuwa mshindi. Maombi bila kufanya kitu kwa ubora hayawezi kukusaidia kuonekana wewe kuwa ni bora kuliko wengine. Kwa hiyo kama hauinuliwi na umekuwa na bidii ya kuomba, unatakiwa kujiuliza hili swali la tatu: ninatenda vyema? Ninafanya kwa ufanisi? Na leo natamani nikufundishe ili uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anamwambia Kaini, siri ya kufanikiwa haiko katika kumchukia mtu. Maana Kaini alipoona Habili kafanikiwa, moyoni mwake akaingiwa na uchungu na hasira, akadhani ya kuwa akimuua ndugu yake Habili, basi yeye ndo atakuwa anaonekana kuwa ni bora zaidi. Na Mungu anamwambia Kaini, hata ukimuua huyo unayemuua, wewe kamwe hautaonekana bora. Kama mlikuwa wawili mnashindana, mnataka uonekane nani ni bora, ukamuua mwenzako, aliye bora atakufa, na bado atakufa, watu wataendelea tu kusema ya kwamba fulani alikuwa ni bora kuliko ya huyu aliye hai. Na hata leo tuna watu walio bora waliokufa, alafu tuna watu ambao ni hovyo ambao wako hai, na tunaendelea kutoa mifano yao. Kwa sababu gani? Kwa sababu walitenda vyema, walifanya kwa ufanisi, walitumia akili na busara kutenda sawasawa na ambavyo walitamani kutenda. Wote Kaini na Habili walitamani kutoa sadaka kwa Mungu, lakini Habili alitamani kufanya kwa ubora zaidi. Ndio maana maandiko yanasema akatoa sadaka ya sehemu zilizonona na wanyama walionona. Lakini Kaini anasema akachukua mazao akatoa. Wote walitoa, lakini aliyefanikiwa ni aliyetenda vyema. Unataka kuinuliwa, hakikisha unatenda vyema. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa hii iko kila eneo la maisha yetu. Uko darasani unataka kufaulu, ndugu yangu, haufaulu kwa miujiza. Na nisikia ninachokuambia? Miujiza ikitokea itatokea, lakini kwa sababu ulisha play part yako. Nilisoma mtihani ukaja ni mgumu, lakini Mungu akanisaidia nikafaulu. Lakini hukusoma, ulikuwa unashinda kwenye maombi, alafu mtihani umekuja, Mungu hadhihakiwi, anarudi kwenye kanuni ya kuinuliwa.
Utaanza kuimba Mungu mpasua bahari, pasua bahari, na bahari haipasuki. Kwa sababu gani? Hujatenda vyema. Kwa hiyo kuanzia siku hii ya leo, kama tunataka kuwa watu tulio bora, tunatakiwa kuhakikisha tunaanza kutenda vyema. Wakitafuta watu walio smart kwenye ofisi zao, wakute kuna mtu wa Mungu mmoja ambaye yuko smart kuliko watu wote. Nasikiliza nikwambie, tutajifunza hapa, tutamalizia hii kanuni moja, hizi zingine tutajifunza siku nyingine. Yaani kufanikiwa kwako hakuendani na kushuka kwa mtu mwingine. Wewe kazana kutenda vyema, hachana na wao wanaofanya ndivyo sivyo, maana kufeli kwao hakukufanyi wewe ufanikiwe. Kwa hiyo unataka kufanikiwa ni wewe kuzijua kanuni za kuinuliwa. Mimi ili niinuliwe natakiwa kujuana na Mungu wangu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tuende kwenye kanuni moja ya mwisho, natamani tujifunze hapa kidogo. Danieli sura ile ya kwanza, tutasoma na mstari ule wa kwanza. Na katika sura hii tutajifunza vitu kadhaa hapa. Kitabu cha Danieli sura ile ya kwanza mstari ule wa kwanza. Sasa hii kanuni inaendana na hii ya kutenda vyema, lakini pia inaingiliana na kanuni ya madhabahu. Bwana Yesu atusaidie sana. Na mimi nikaipa kichwa kinachosema kanuni ya roho bora. Na tutaona roho bora zinapatikana wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Na roho bora inaendana na hiyo kanuni niliyosema ya kutenda vyema. Roho bora haiko tayari kuona wengine wanaangamia alafu yenyewe inafanikiwa. Haiko tayari. Unakutana na mtu ana shida, anahitaji matibabu, unasema ili halijaokoka, ili achana nalo hili. Hiyo ni roho mbaya na hauwezi ukafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Okay, kanuni ya roho bora. Danieli sura ile ya kwanza. Hii story inaonyesha wakati ule Yuda imeenda imevamiwa na watu wamechukuliwa kupelekwa utumwani. Maandiko yanasema mfalme akawaagiza watu wake, akawaambia, mwende mkaniletee watu kati ya watu ambao wanatoka kwenye uzao wa kifalme na wa uzao wa kiungwana. Sasa ukisoma Danieli utamwona Danieli anatoka kwenye generation ya kina Daudi. Anatoka kwenye ukoo wa kina Daudi. Kwa hiyo alipotuma mfalme watu waende wakatafutwe watu, na purpose ya kuwatafuta watu wa hivyo, alikuwa anatafuta watu watakaokaa pamoja na yeye ikulu, watakaotawala pamoja naye. Sasa kutawala pamoja naye kuna maanisha nini? Watakaokuwa wakimsaidia kwa ushauri. Nikisema mimi ni mchungaji hapa, sio kwamba mimi ni mchungaji peke yangu. Inamaanisha hawa unaowaona wazee wa kanisa, viongozi wa idara, ni wachungaji pamoja na mimi. Kwa hiyo inamaanisha mfalme alitafuta watu atakaotawala pamoja nao. Katika tafiti, mfalme hawezi akakurupuka tu kusema kaniletee watu kutoka sehemu fulani. Inamaanisha kwenye tafiti walizozifanya wakagundua ya kuwa ukipata watu kutoka taifa la Yuda, ukatafuta watu ambao wanatoka kwenye uzao wa kifalme, utakutana na watu walio na roho zilizo bora. Sasa moja ya sifa ya roho bora ni kitu gani? Cha kwanza kabisa ni mtu kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu cha kwanza kinachokufanya uwe na roho bora, uonekane kuwa una roho bora, ni uaminifu. Na ukiwa mwaminifu inamaanisha umekuwa na roho bora, umekuwa na roho ambayo wafalme au watawala wanaitafuta. Sasa uaminifu unaanzia kwenye ngazi za chini kabisa. Tumejifunza leo vizuri kwenye Sunday school ya kwamba hata kwenye kutoa sadaka, toa kulingana na level ulionao, na Mungu ndivyo anavyoagiza kila mtu atoe kulingana na neema na baraka ambazo Mungu amembarikia. Kwa hiyo ukiona kuna mtu anatoa sadaka ya milioni 50, ndio level ambayo Mungu kampa. Isikusumbue wewe ambaye una level ya shilingi 100, ndio level ambayo Mungu amekupatia. Kwa Mungu anasema kila mtu atoe kulingana na uwezo na baraka ambazo Mungu amempatia.
Sasa ubora unaanzia wapi? Ubora unaanzia kwenye uaminifu kwenye nafasi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa hapo ofisini, kazi yako ni kula hela za watu wengine. Watu wamepangiwa safari ya siku 3, alafu zile siku 3 zote wewe unazipiga, unawapa nusu ya zile hela. Haujawa mwaminifu kwenye hiyo position. Lakini pia umepewa neema ya kuwatumikia watu kama kiongozi wao darasani. Alafu nitolee mfano mdogo kabisa. Shule ya msingi bwana, ulikuwa kama wewe sio rafiki yako yule kiongozi wa darasa, monitor au monitress, ulikuwa una majanga kweli kweli. Yaani watu wakipiga tu kelele kidogo, anaandika haraka listi ya watu waliopiga kelele, alafu jina lako linakuwa la kwanza. Kwa nini? Kwa sababu wewe hauko fungu pamoja naye. Sasa uaminifu unaanzia kwenye hatua hizo tunazoziona ndogo. Kwa hiyo mfalme huyu Nebukadneza anapotafuta watu wa kutawala naye, anatafuta watu ambao wana roho bora, anatafuta ambao watu ni waaminifu. Sasa anapowatuma watu waende wakatafute watu wa uzao wa kifalme, alikuwa anajua ni watu waliofundishwa maadili. Dunia siku ya leo inatafuta watu wenye roho bora. Na watu wenye roho bora wanapatikana kwenye nyumba ya mfalme ambaye ni Mungu. Watu wenye roho bora wanapatikana katika nyumba ya Mungu. Kwa hiyo uliyeko mahali hapa ndio dunia inategemea kukuona una roho bora. Mfalme alijua katika taifa langu hili ninaloliongoza nina majitu ambayo yana akili ambayo haijakaa sawa. Lakini nikienda kwenye taifa la Yuda nitapata watu waliofundishwa maadili. Ndivyo dunia inavyotafuta watu wenye roho bora. Inasema ukienda kwenye kakanisa fulani, pale kuna wadada wazuri, lakini sio tu wadada wazuri, wadada ambao wana hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wewe unaweza ukajiona upo upo tu unajishetua huko mtaani, kumbe watu wanaangalia wanasema ukitaka kuoa bwana, na Mungu anatubariki sana hapa PHAMT. Watu wanasema, au sio Brother Frank? Vijana wanasema kwamba ukitaka bwana binti nenda PHAMT. Vyombo vimetulia vizuri na vina maadili. Sasa huko shuleni mimi siko, lakini sifa zenu zinajulikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha mfalme kama jinsi alivyokuwa anajua nikienda sehemu fulani, na ndivyo Mungu anavyotegemea kwamba sisi tuwe na roho bora, alafu watu wa nje wanapotafuta watu wa kusimamia mambo yao, watu wa kufanya nao biashara, watu wa kufanya nao miradi mbalimbali, wakatafute kwenye nyumba ya Mungu. Ili uweze kuinuliwa ni lazima uwe na roho iliyo bora. Tafuta kuwa bora, fanya kwa uaminifu. Lakini sifa nyingine ambayo Danieli alikuwa nayo inayotuonyesha kwamba mfalme alitafuta watu wa namna hii, alitafuta watu ambao wana imani alafu wanajiamini. Unaweza ukawa na imani alafu ukashindwa kujiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mfalme akaangalia akasema, ili niweze kutawala kwa vizuri na kwa hekima, ni lazima niwe na watu ambao wana imani alafu na watu wanaojiamini. Wakiwa na imani inamaanisha watanisaidia mimi kuweza kusimamia kitu kilicho bora. Na ndio maana akasema kanitafutieni kule Yuda, kwa sababu alijua imani ya watu wa Yuda ni imani ya Mungu aliye hai. Wakija kukaa katika hii ofisi watatuelekeza kwa kanuni za Mungu aliye hai na tutaweza kufanikiwa katika utawala tulionao. Ndio maana akawaacha watu wa nchi yake akaenda kuwafuata watu kutoka taifa la Yuda. Bwana Yesu atusaidie sana. Unataka kuinuliwa, unatakiwa kuwa na imani, unatakiwa kujiamini. Na inaonyesha Danieli alipopelekwa kwenye utawala ule, alionyesha imani alionayo kwa Mungu wake, alafu akajionyesha kujiamini pia. Mfalme akasema yes, naona huyu jamaa ni bora kuliko watu wengine. Bwana Yesu atusaidie sana. Alionyesha misimamo yake ya kwamba mimi ninachokijua Bwana, Mungu anayetakiwa kuabudiwa ni huyu tu. Kwa hiyo kama kuna gharama nitakayoilipa kutokana na huu msimamo, acha nilipe hiyo gharama. Mfalme akasema ngoja tuone anaamini kweli na anajiamini. Wakamkamata Danieli wakamtupa kwenye shimo lenye simba. Maandiko yanasema mfalme hakulala. Maana yake ni nini? Mfalme alikuwa anajua kwamba Danieli ni mtu aliye mzuri, sitamani kumpoteza, lakini huu msimamo alionao ni wa ukweli. Alfajiri na mapema mfalme anaenda kwenye lile shimo la simba, anamuuliza Danieli, anasema Danieli, mtu upendwaye na Mungu, Mungu wako amekuokoa?
Danieli anamwambia Mungu aliniona sina hatia, kwa hiyo amenilinda na hawa simba wakali. Mfalme akasema ndio tunataka watu wa hivi. Akampandisha cheo zaidi Danieli, na wale watu ambao walikuwa hawana imani ya Mungu wa Danieli wakakamatwa wakatupwa kwenye simba, tundo la simba. Anatafuta, dunia inatafuta watu wenye imani iliyo thabiti, lakini pia wenye kujiamini kwenye imani walio nayo. Sasa imani yako ukiambiwa 2 jumlisha 2 ngapi? 4. Una uhakika kweli? Yeye ndio. Una uhakika? Mwalimu alisema. Wewe unasemaje? 2 jumlisha 2 ni 4. Sema mimi sijui, mwalimu alisema. Sema okay. Kwa hiyo anayo imani kwamba 2 jumlisha 2 ni 4, lakini hajiamini kwamba kweli 4 nayosema ni 4 kweli au la. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ukisoma Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza, maandiko yanasema basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo. Sasa kwa nini nimekuingizia huu mstari? Kwa sababu hii hapa. Nirudi kwenye huu mfano wa 2 jumlisha 2 ni 4. Si wote tunaamini kuwa 2 jumlisha 2 ni 4? Tumejuaje? Hatua ya kwanza, ulijuaje ya kwamba 2 jumlisha 2 ni 4? Uliambiwa. Si ndio eh? Mwalimu wako alikukalilisha 2 mara 2 4, 2 ukarudi nyumbani unasema 2 mara 2 4, 2 ikaingia ikakaa ndani yako ya kwamba 2 mara 2 ni 4. 2 jumlisha 2 ni ngapi? 2 jumlisha 2 4, 2 jumlisha, ukakalili ya kwamba nikijumlisha 2 jumlisha 2 napata 4. Unajua mchakato wa kuifanya ya kuisababisha hiyo 2 jumlisha 2 iwe 4. Hapo ndipo unapokuja kuona mtu anajiamini kwenye imani alionayo. Sasa Wakristo tulio wengi tumekariri ya kuwa Mungu anaweza mambo yote na anaweza kuniinua. Lakini tukija kwenye mchakato wa kuinuliwa, unauamini mchakato wa kuinuliwa? Sasa mwalimu akisha kukalilisha 2 jumlisha 2 ni 4, anakuja kutaka kukuthibitishia. Atakwambia haya, chukua kisoda cha kwanza utakiweka hapa, chukua kisoda cha pili utakiweka hapa. Haya tena, chukua kisoda cha kwanza weka kulia, chukua kisoda cha pili weka kulia. Umeweka visoda vingapi kulia? Viwili. Na huku umeweka vingapi? Viwili. Haya, vikusanye vyote, unavikusanya wa. Haya, anza kuvihesabu jumla viko visoda vingapi? Utasema cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne. Kwa hiyo 2 jumlisha 2 ngapi? 4. Hata ukiniamsha usiku wa manane, ninajua mchakato wa 2 jumlisha 2 unavyofanya ipatikane 4. Imani ulionayo unayosema Mungu ni muweza wa yote. Una uhakika Mungu anaweza yote? Una uhakika? Sasa unahitaji kujua mchakato utakao kusaidia kuwa na uhakika. Ukishapata huo mchakato, ukishaujua, utakusaidia kuwa na roho iliyo bora. Hiyo ndio pointi yetu. Mtu mwenye roho iliyo bora ni mtu ambaye ana imani na kitu anachokisema, lakini anajua mchakato unavyofanyika wa kufika mahali pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati fulani tutajifunza zaidi, lakini nikusogeze tena hatua hapo. Danieli alikuwa na sifa ya kuwa na bidii ya king'ang'anizi, kung'ang'ania kitu mpaka kinatokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Danieli, maandiko yanasema alipojua ya kwamba haya ni majira ya kutoka kwetu kwenye utumwa, akaamua kuingia kwenye maombi. Mtu ambaye ana imani alafu anajua mchakato, sio tu kudeclare, I declare, I declare. Una declare, unajua mchakato. Kutangaza ni sahihi kabisa. So pokea baraka, unasema napokea, unanena na kwa lugha kabisa, rapa pa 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 pa. Ukimaliza tu nke, unapokeaje sasa? Unahitaji kujua namna ya kujumlisha visoda mpaka vifike 4. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Daniel akajua ya kuwa haya ni majira ya kutoka kwetu, na akawa na uhakika ya kwamba nikimwomba Mungu, Mungu atatutoa katika huu utumwa, kwa sababu miaka tuliyotakiwa kukaa imekwisha kutimia.
Maandiko yanasema Danieli akaingia kuomba siku ya kwanza. Hakujua ataomba kwa siku ngapi. Akasema nitaomba mpaka nione Mungu amesema kitu kwa habari ya kutoka kwetu kwenye utumwa. Akaingia kwenye maombi. Siku ya kwanza anaomba, siku ya pili, siku ya 7, siku ya 10, siku ya 15, siku ya 20. Danieli anaomba, anasema nitaomba mpaka nione Mungu anasema ya kwamba sasa nimekusikia na majibu ya maombi yako ni haya. Mchakato wa kupokea kile anachokiamini. Imani yake ni kuwa Mungu ana uwezo wa kututoa katika utumwa kama alivyoahidi, lakini mchakato wa kutoka ni lazima niombe mpaka Mungu amenitoa katika huu utumwa. Danieli akaanza kuomba siku ya 20, siku ya 21, maandiko yanasema malaika Gabrieli akamtokea. Na nadhani ndo alikuwa mtu wa kwanza kumtambulisha malaika Danieli. Malaika akamtokea Danieli, anamwambia Danieli, mtu upendoe sana, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Mungu. Nimekuja kukuletea habari kwa habari ya maombi yako. Tangu siku ya kwanza ulipotia ufahamu ndani yako ya kuwa unataka kumwomba Mungu akutoe kwenye shida ulionayo, Mungu alikwisha kujibu, lakini kulikuwa kuna tatizo hapo juu linaloendelea. Kwa hiyo Mungu akamwagiza Mikaeli, anampa mchakato unaoendelea pale juu, akamwambia lakini sasa chukua kalamu na karatasi, andika haya ambayo Mungu kanituma nikwambie. Danieli maombi yake yakaishia ile siku. Akatoka na uhakika ya kwamba okay, Mungu kasikia maombi na tayari amekwisha kunijibu. Unaujua mchakato wa kutoka kwenye eneo lililopo? Mtu ambaye ana roho bora haishi tu kusema ninaamini, isipokuwa anajua na mchakato wa kutimiza kile anachokiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamalizia na mtumishi wa Mungu Musa. Musa katoka na wana wa Israeli huko Misri, wamefika kwenye bahari ya Shamu. Walipofika kwenye ng'ambo za bahari ya Shamu, maadui wako nyuma wanakuja, alafu mbele ni bahari. Watu wote wakaanza kumnung'unikia Musa, wakaanza kumsema Musa. Nadhani ile siku Musa alitukanwa matusi yote ambayo watu wanaweza kawa walitukana. Sema, wewe ulisema kweli tunaenda kwenye nchi ya ahadi, kumbe unataka tuje tufe huku kwenye bahari. Kwa nini usingetuacha tufe kule tulikotoka? Watu unaowasaidia, unaowasukuma kuwapeleka katika nchi yao ya ahadi, kuna wakati wanaweza wakageuka na kuanza kukutukana matusi ya hatari. Bwana Yesu asifiwe sana. Ashukuriwe Mungu kwa ajili ya Musa, kwa sababu Musa alimwamini Mungu aliyemwambia hawa watu wanaenda kwenye nchi ya ahadi. Sasa Musa anamuuliza Mungu, Mungu nifanye nini kwa habari ya hili lililotokea? Mungu anamwambia Musa, nyosha mkono wako juu ya maji, yaambie hayo maji yagawanyike. Sasa maandiko pale yanasema tu, yanaongea haraka haraka, yanasema usiku kucha Musa akanyosha mkono wake, alafu yale maji yakajigawa. Sikiliza, haikuwa tu kwamba Musa akanyosha mkono pa, alafu maji shaa yakatawanyika. Maandiko yanasema usiku kucha, wakati watu wanamtukana Musa na kumnung'unikia Musa na jeshi la adui linaendelea kuja huku nyuma, Musa anaendelea kuyatabiria yale maji, anaendelea kusimamia msimamo ambao Mungu alimwambia. Anayaambia maji, tawanyika, tawanyika, tawanyika. Watu wanaambia, wewe Musa una akili kweli? Huo ni jeshi limetusogelea hapa, sasa tawanyika. Ako kafimbo umenyosha namna, yani bahari tawanyike kwa maneno yako unayoyasema. Musa anasema Mungu kaniambia haya maji ni lazima yatawanyike. Usiku kucha Musa anang'ang'ania neno ambalo Mungu kamwambia. Anayaambia maji tawanyika, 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 tawanyika. Watu wanatukana vya kutukana. Musa anasema hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Una uwezo wa kung'ang'ania neno ambalo Mungu kakuambia mpaka ukaona matokeo yake? Unao huo uwezo? Una uwezo wa kung'ang'ania Mungu amekuambiaje? Mungu ameniambia hivi. Alichokuambia hicho una uwezo wa kuking'ang'ania mpaka ukaona matokeo yake. Ndio roho bora ambayo inatafutwa. Unataka kuinuliwa. Hawa watu walipofanikiwa kuvuka ile bahari ya Shamu, walipoenda ng'ambo nyingine, wakaanza kumwimbia Mungu nyimbo zingine za sifa, wakaanza kumshangilia Mungu, lakini sio kwa nini walimsahau Musa. Yesu asifiwe sana.
Ni kawaida ya binadamu. Na Musa hakuchoka, akasema poa tu, tutaenda. Mimi ninachojua Mungu atawapeleka kule. Nyie mwimbieni Mungu, mnamsifia Mungu wakati mlikaa mkanitukana, mkamtukana na Mungu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninachotaka nikwambie hapa ni nini? Dunia ili iweze kukufanya uweze kuinuliwa inahitaji mtu mwenye roho bora, mtu mwenye roho ya kung'ang'ania kitu mpaka kitokee. Nawaambiaga mfano huu mara nyingi ya kwamba nilipokanyaga chuoni pale DIT kwa mwaka wa kwanza, nikamwambia Mungu, najua sina fedha ya kunifanya nisome mpaka kumaliza hiki chuo. Wazazi wangu uchumi wao hauruhusu. Kaka yangu naye tuliyekuwa tunamtegemea naye kule ofisini kukaa kuna mazauza ya kazini, naye akawa ameamua kuja kusoma bila kusomeshwa na ofisi. Kwa hiyo uchumi wa familia haujakaa vizuri. Nilipokanyaga nikasema siku wanapomaliza chuo wenzangu na mimi nimemaliza, iwe mvua iwe jua, hatoki mtu harudi mtu nyumbani. Sasa ukiniuliza mchakato wake haukuwa rahisi. Ninachotaka nikwambie ni nini? Unatakiwa kuwa na uhakika kama imani, lakini unatakiwa kung'ang'ania kitu ambacho Mungu kasema na wewe mpaka uone matokeo yake. Dunia inawataka watu wa namna hiyo. Unataka kuinuliwa? Hizi ni kanuni chache ambazo zinaweza zikaanza kukusaidia. Ukianza kuziapply kuanzia leo, zitaanza kukufanya ufanikiwe. Kanuni ya kwanza, kutoa sadaka. Kanuni ya pili, lazima uwe na madhabahu zinazotamka baraka juu yako. Lazima uwe na madhabahu zinazotamka ulinzi juu yako. Kanuni ya tatu tumesema ni nini? Kutenda vyema, kufanya kwa ufanisi. Usifanye vitu tu ili mradi tu jioni imefika. Wafanyakazi wengi wa serikalini sio wewe. Yaani wenyewe waga wanahesabu tu masaa. Afadhali bwana, sio serikalini, hata kwenye mashirika huko binafsi. Yaani mtu anaangalia tu saa ngapi sasa hivi? Ikifika tu saa 9:30, afadhali bwana. Ana sign out. Ulichokifanya ni nini kwenye hiyo siku? Hata kama unaona biashara ya kwako, ulichokifanya kwenye hiyo siku, yaani unapoenda kwenye biashara hivi huna target kwamba leo naenda nataka nifanye 1 2 3 4 5. Ni lazima uwe na checklist. Orodhesha unavyotaka kuvifanya. Alafu kusudia, tengeneza mpango wa kuvifanya kwa ufanisi. Yaani mpaka watu wakitoka wanasema, ukitaka bwana kusukwa vizuri nenda kwa dada Recho pale. Anakusuka vizuri, jingine linakusuka unatoka likichwa linauma. Sijawahi kusuka lakini nasikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unapoanza kusuka unasema, Mungu, kwenye hii kazi ya mikono yangu ninaomba unisaidie niifanye vizuri. Alafu jitahidi kufanya kwa ufanisi. Watu wataanza kutafuta huyu mtu ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Sifa nyingine tumesema roho bora ambayo tumeiona kwa Daniel. Kwenye roho bora kuna package yake ya vitu tofauti. Uaminifu ni moja ya sehemu ya roho bora. Umekabidhiwa duka uuze, unapeleka kwa bosi shilingi 20,000, wewe unaondoka na shilingi 30,000. Mwisho wa siku biashara imekufa na wewe mwenyewe huna kazi, unarudi nyumbani. Fanya kwa uaminifu, roho iliyo bora. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekupa kuwa mwenyekiti wa vijana, unafanya kwa ufanisi Bwana Frenki. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii inatakiwa iwe sasa kwenye kila eneo unalofanya. Nimpongeze mtumishi wa Mungu pale, mtumishi wa Mungu Moleli, fundi wetu, mtaalamu wetu. Kuna sehemu moja ambayo alienda kwa jamaa yangu mmoja akawa anamsaidia kumtengenezea duka lake. Yule jamaa kana nisumbua sasa, bwana natafuta mtu ambaye anaweza akatengeneza kwenye kiwango. Mwanzo nikamjibu sasa kwa sababu nina mudu, nikamwambia mshushe kutoka mbinguni akutengenezee kwenye kiwango unachotaka. Sasa, sio hivyo blaza. Nikamwambia nataka mtu ambaye anajielewa, yani anaweza kutengeneza kwenye quality ninazotaka. Nikamwambia kuna fundi nakuletea. Akawa na maswali mengi, lakini alipofanya wala sikumuuliza mtumishi wala naye sikumuuliza. Jamaa akanipigia simu, njoo bwana, njoo utembelee hapa dukani bwana, njoo uone. Akasema mpaka huyu jamaa huyu Mchaga ninavyomjua ananiita dukani. Amekubali. Nilipofika pale ananiambia, bwana, unajua jamaa alipofika hapa kwanza alivyoweka tu pima maji ukutani, nikasema huyu fundi anajielewa. Angekuwa fundi mwingine angeanza tu kukata ukuta, lakini akaja akaweka pima maji pale akakata. Mtumishi uliniambia kama ulienda na pima maji kule. Lakini jamaa akawa ananishuhudia bwana, alienda na pima maji akaweka, akachora vizuri, akakata ukuta vizuri. Jamaa yuko vizuri, cheki hizi nondo alivyozinyosha vizuri. Nikaangalia nikasema okay. Akamuunganisha na kazi nyingine. Ufanisi. Wakristo mpo? Acha kufanya vitu bora liende.
Fanya kwa ufanisi na Mungu wa mbinguni atakubariki. Tusimame. Watasema leo mchungaji hajaruka. Leo ni somo, uende ukatende. Sawa sawa, eh? Tukiwa tunaruka kila siku, unatoka hapa vipi? Leo mchungaji aliruka akashika ile ngondo ndo namna hii, akazunguka akazunguka akatua. Alafu ulichojifunza, ila mchungaji bwana sauti wake inamkwama kwama. Alafu kingine, niliona bwana na ile koti lake kola ilikuwa imepinda kidogo. Kumbe ulisikia makelele hukutoka na kitu. Kwa hiyo leo Mungu akufundishe upate nini? Faida. Kanuni ya kuinuliwa. Fanya kwa ubora. Unajua muda wa kuripoti kazini ni saa 1, fika saa 12:30. Walinzi wataanza kumsimulia bosi wako. Sema unajua bosi, yule bwana yule mama yule anakujaga saa 12:30 hapa ofisini. Sema okay sawa. Taka siku nyingine, yule bwana bwana ukimpa ile kazi anafanya hivi na hivi. Ndo kanuni za kuinuliwa. Lakini usisahau kuwainua wengine. Danieli, okay, tuishie hapo. Lakini unawajua ndugu zake na Danieli, si ndio? Wakati Danieli ameenda kufasiri ndoto kwa mfalme, Danieli alikuwa anajua kwamba huu uwezo wa kufasiri ndoto ninao mimi. Sawa sawa, eh? Alijua kabisa kwamba mimi ndo nina mafuta ya kufasiri ndoto. Lakini hakutaka kuacha ndugu zake. Akamwambia jamani, tuingie kwenye maombi pamoja, tumuombe Mungu ili atupe kujua ndoto ya mfalme na nini maana yake. Wakaingia wakaomba pamoja. Inamaanisha nini? Anawainua na wenzake, anawainua anawaweka katika ile seko yake kwamba hawa na wenyewe waonekane kuwa wako bora. Kwa hiyo alipoenda kusimama kwa mfalme, mfalme akamwambia mimi pamoja, wakati Danieli anapresent ile hoja anasema mimi pamoja na hawa watumishi wa Mungu hawa tulimtafuta Mungu na Mungu akasema, Mungu akatuambia 1 2 3 4 5. Kawainua na wenzake. Lakini kwa roho libaya ambalo mtu fulani analo, akisikia hiyo dili anasema mimi ndo ninajua hii. Sasa subiri wataona kale ka assignment nakafanya peke yangu, alafu naenda kukakusanya yani dakika ya mwisho kabisa. Si mmekutana na wanafunzi wa hivyo? Kama unaona hiyo roho ukome. Bwana Yesu atusaidie sana. Fanya, si ni assignment tu jamani. Wasaidie na wenzako waweze kufaulu. Umefanikiwa sehemu fulani, wasaidie na wenzako. Ndio maana ya kuinuliwa. Danieli akawatambulisha na wenzake. Alipowatambulisha na wenzake, wakaomba pamoja, mfalme akawainua wote kwa pamoja. Kwa ujumla, wana wa Israeli au taifa la Yuda likapata heshima katika nchi ya ugeni. Unapofanikiwa usisahau kuwainua watu wengine. Tamani kuwa na roho iliyo bora, tamani kuwa na uungwana ndani yako, tamani kuwa mtu wa kuwafadhili wengine, tamani kufanya kwa ufanisi, tamani kuwa king'ang'anizi kwenye kile ambacho unajua Mungu amesema na wewe. Si utaenda kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako, alafu ndani ya moyo wako mwambie Roho Mtakatifu, nisaidie niyakumbuke na niweze kuyatenda sawa na jinsi ambavyo nimejifunza. Baba yangu na Mungu wangu, ketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru Bwana kwa uaminifu wako. Asante kwa kuwa Bwana nilikuomba. Tunatamani tujifunze ili tuweze kuelewa. Nami ninakuamini Roho Mtakatifu ya kuwa umetufundisha tena kwa taratibu na kwa upole umetuelekeza. Baba yangu na Mungu wangu, katika jina la Yesu Kristo, ninajua kusikia ni chanzo cha imani, ni chanzo cha utendaji, lakini yuko yule ambaye anaiba yale ambayo tumeyasikia. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninaamuru huyo anayeiba hili neno akakome katika jina la Yesu, akatupwe mbali na maisha yetu, akatupwe mbali na kila wazo ambalo Mungu umeliweka ndani yetu. Tusaidie Bwana, tukawe waaminifu kwenye kwenda kutenda sawa sawa na jinsi ulivyotuelekeza, maana neno lako linasema utatufundisha, utatuongoza na tutaweza kuwa, utatupeleka katika ile njia uliyoikusudia. Mungu tusaidie tuweze kwenda sawa sawa na mapenzi yako, tuweze kutenda kwa uaminifu na kwa busara kabisa, ili dunia inapotafuta watu wenye sifa zilizo njema wakatukute sisi tukiwa na sifa zenye ubora, wakatukute tukiwa na sifa zinazoweza kutambulishika, sifa ambazo wengine wanazikosa, lakini ni sifa tulizonazo sisi pekee. Mungu, katika jina la Yesu Kristo, achia roho ya hekima na maarifa ndani ya kanisa. Ondoa kila uvivu na uzembe katikati yetu na ndani yetu. Ondoa kila roho inayotufanya tutende kwa hila katika jina la Yesu Kristo.
Kila mmoja akajiona ya kuwa anayo sababu ya kumuinua mwingine na kumsogeza mahali alipo. Kila mmoja akaona ya kuwa imempasa kutenda kwa uaminifu na kwa ufanisi. Tukaifanye kazi yako mahali hapa, tukaifanye kazi yako na kule ulikotuamini ambako tunatafuta kipato chetu. Mahali popote, e Bwana, hata katika masomo yetu tusaidie kutenda kwa ufanisi na kwa uaminifu. Na Mungu wa mbinguni, Roho yako Mtakatifu akawe mwaminifu katika kanisa. Tumetangaza ya kuwa sisi ni kanisa tutakalotoa viongozi katika taifa hili. Mungu, kwa jina la Yesu, iachie hii roho ikaingie ndani ya watu wako, wakafanyike kuwa bora, wakabadilishwe fahamu zao, wakapate kujua yawapasayo kutenda. Kama Danieli alivyojua yanavyompasa kutenda, ndivyo Mungu na sisi tukajua yatupasayo kutenda, ili tukawe ushuhuda ulio mzuri katikati ya mataifa. Katika jina la Yesu Kristo ninayeweka haya mikononi mwako Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen.